Naomba wa sekondari, afisa elimu uje na wewe. Kaeni tu hapo wakubwa. Maabara haijajengwa. Ukarabati wa madarasa Kimaseki sekondari hakuna. Uendezaji wa bwalo Mrisho Gambo sekondari milioni 80 ipo, hakuna kilichoendelea. Ukamilishaji wa maabara Mrisho Gambo milioni 40, hakuna kilichoendelea. Ujenzi wa matundu ya vyoo 20 Moriet sekondari milioni 42, hakuna kilichoendelea. Ukarabati wa madarasa Ngolenalo sekondari milioni 30, hakuna kilichofanyika. Ukarabati wa madarasa Njiro sekondari milioni 30, hakuna kilichofanyika. Ujenzi wa matundu ya vyoo 10 Olesite milioni 21, hakuna. Ujenzi wa mfereji wa maji ya Sinoni sekondari milioni 5, hakuna. Ukamilishaji wa jengo la utawala Solenyi milioni 15, hakuna. Ukarabati wa madarasa Zem sekondari milioni 15, hakuna. Ujenzi wa maabara shule ya sekondari Unga Limited milioni 50, hakuna. Na kuna watu wanalipwa mshahara na ni wakubwa, na watoto wanaamini hatuna pesa, kumbe pesa. Mradi haujaanza kutekelezwa kutokana na idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji katika kitengo cha manunuzi. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya sekondari haijawasilisha mahitaji. Yaani kila mahala hakuna kilichoanza, hakuna kilichoanza kwa sababu mahitaji haja. Bosi, wewe ndio wa sekondari?
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Mwalimu Joshua Mange, ni afisa elimu sekondari.
Wanakutafuta wananchi. Ujenzi wa chumba cha darasa shule ya sekondari Balaa milioni 25, hakuna. Ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya sekondari Balaa milioni 14, hakuna. Ukamilishaji wa bwalo Korona sekondari milioni 60, hakuna. Ujenzi wa jengo la utawala Korona sekondari milioni 100, hakuna. Ukarabati wa darasa 7 Korona sekondari milioni 40, hakuna. Ujenzi wa chumba cha afya shule ya sekondari mama yangu milioni 25, hakuna. Hizi pesa zipo, wa kuzitumia bosi.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna baadhi ya taarifa zilizopo hapo, michakato mingine imeshakamilika, iko kwenye level ya mbalimbali za manunuzi.
Haya, swali moja, swali moja.
Ndio.
Tunaenda kufunga mwaka, tunaenda kufunga hizi karatasi zote hizi.
Ndio.
Ujenzi wa uzio shule ya wasichana Arusha milioni 267, mradi haujaanza kutekelezwa. Idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji haya katika kitengo cha manunuzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Ujenzi wa maabara biolojia shule ya wasichana Arusha. Ukarabati wa mabweni katika shule ya sekondari Arusha milioni 30. Ujenzi wa chumba cha afya shule ya wasichana Arusha milioni 25. Matundu ya vyoo Arusha Gero milioni 38. Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa Mrisho Gambo milioni 25. Mradi haujaanza kutekelezwa. Idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji. Arusha oye! Unajua mtu wa manunuzi katuambia kwamba utaratibu huu huo unatakiwa kuanzishwa kutoka kwenye shule husika, alafu baada ya shule husika inapanda kwenda mpaka kwa afisa elimu, si ndio?
Ndio mkuu.
Mama sogeza microphone ili tuende tutende haki, si ndio?
Ndio.
Maanake wakimaliza wao wanakuletea wewe.
Ndio mheshimiwa.
Kwa kitendo hiki cha hizi fedha takribani Nimezijumuisha zote. Hiyo nairudia. Takribani bilioni 4 ambazo zimeshatengwa ili zikalete maendeleo kwa wananchi wa jiji la wapi? Alafu watu wako ofisini hawajafanya maamuzi. Sasa swali moja, mkuu wa nini ni sekondari?
Afisa elimu sekondari.
Afisa elimu sekondari.
Ndio mheshimiwa.
Na wewe msingi. Sogea tu kaka wananchi. Wewe si ndio unasimamia watoto wetu? ANAWATEUA nyinyi ni nani?
Katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na wewe?
Pia katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI.
KUANZIA leo nyinyi si wakuu wa hizo idara zenu. Naandikeni barua wenyewe, mwambie mkuu wa mkoa amesema kutokana na uzembe na kushindwa kusimamia idara yetu kupelekea watoto wa mkoa wa Arusha, hasa jiji la Arusha, kukosa madarasa, matundu ya vyoo na stahiki zao zote ikiwemo na maabara. Hatufai kuwa wakuu wa nini? Wa idara. Tumeelewana? Tumemalizana. Jiji oye! Kwa cheo chao hawalipwi tu mshahara, wanalipwa na pesa ya madaraka. Wana gari, chombo cha usafiri kwa cheo chao, wana pesa ya mawasiliano, na posho zao hazifanani na za walimu wengine wa kawaida. Manake nini? Wanakula pakubwa, wanahonga padogo. Wanachokula ni kikubwa kuliko wanachotutendea. Na ishasema tutapigana spana mpaka tunyoke. Nilipokaribishwa hapa nilisema kila mtumishi akae na aenee kwenye kiti. Leo mnamsikia mtu wa manunuzi anasema ni mwenyewe nimeshangaa wiki mbili hizi za mwishoni watu wanakimbizana kupandisha nini? Lakini tunakwenda kuchelewa, hizi pesa tutazikosa. Watoto wetu wanakosa madawati, wanakosa madarasa, wanahangaika kwenye matundu ya choo. Kumbe sio kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu ya uzembe. Nishasema mla rushwa, mzembe, muongo anisamehe tu. Chama changu hapa kitapata taabu kueleza utekelezaji wa ilani, kumbe kuna mtu tu mmoja amekaa mahala haamui. Wewe waza madiwani walioko kwenye hizi kata, kila mara wanawaambia wananchi tunajenga sekondari, tutaongeza madarasa, madarasa hayaonekani. Kumbe kuna mtu mmoja amekaa chini hataki jambo litokee. Mbunge wenu hapa anapasuka mishipa, kila wakisema watu wanaona ni wakorofi, kumbe ni uzembe huu. Mimi ugomvi wenu naununua. Hapa tutaelewana tu. Arusha